Waliokaa kwenye eneo la mafanikio yako wanaweza wakasababisha usifike kwenye hatima yako. Siku zote hakuna Kanaani ambayo haijakaliwa na mataifa saba. Nisikilize vizuri, hii itakusaidia. Nafikiri tu mafanikio yanakuta yamekaa tu, unachota unaondoka. Sahau waliokaa kwenye eneo la mafanikio yako wasije wakasababisha usifike kwenye mafanikio yako. Siku zote unapofika mahali ni Daudi, umepakwa mafuta, ujue ya kwamba ufalme unaopewa yuko Sauli ameketi kwenye hicho kitu. Kanuni ya kimungu, hakuna tajiri anayeinuliwa, yani tajiri katika Mungu aliye hai anainuliwa. Ujue ya kwamba kuna tajiri katika shetani yuko kwenye kiti, anatawazwa Daudi. Ujue ya kwamba Sauli bado yuko kwenye kiti. Sahau Sauli kufa alafu Daudi atawazwe, sio kanuni ya kimungu. Farao yuko kwenye kiti cha utawala, kiti kile kile cha utawala kilichomkimbiza Musa akaenda kwa Yethro, kiti kile kile kiko pale, alafu Musa anatawazwa, nenda kaokoe Waebrania. Kati ya vitu ambavyo vinawavunja watu wengi moyo, wanaambiwa tunatoka Misri tunaenda Kanaani. Acha vita vya njiani. Walichotegemea wakifika Kanaani watakuta asali na maziwa. Ni kweli maziwa na asali yapo, lakini Kanaani lazima utawakuta nyuki wanaotengeneza asali. Musa na wenzake walipoondoka walikuwa na safari ya siku 3 kwa mujibu wa maandiko. Walipopiga hesabu akasema, hapo Mungu ametuambia tunaenda kwenye nchi ijaayo maziwa na asali. Tukifika tu pale tunaanza kula na kunywa. Na hichi ndicho kinachoponza Wakristo wengi. Cheki kitu Yesu anasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu utafanywaje? Utatekwa na wenye nini? Nguvu. Maana yake nini? Kuteka maana yake kunyang'anya. Mnakumbuka wana wa Israeli, kati ya vitu walivyoondoka, waliondoka watu idadi yao ikatajwa, waliovaa silaha. Silaha za kazi gani? Kama kule tunakuta ng'ombe wanaotoa maziwa sana. Kila mafanikio ya kwako mbele kuna maadui. Maadui walioshikilia mafanikio yako wasikusababishe ukaishia njiani. Nenda wakute Mungu atawaondoa. Jamani, Bwana asifiwe.